Kutoka Moscow, Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema Ukraine inawatumia raia kama ngao ya kujilinda na kusema Ukraine imeomba safe corridor ili zitumike kuwaokoa watu kutoka Ukraine, lakini wala haziwaondoi watu hao.
Jeshi letu liliacha kushambulia ili raia wasio na hatia waondoke kwanza, lakini Ukraine imegoma kuwaruhusu raia kuondoka.
Putin amezifananisha tabia anazodai zinafanywa na Ukraine za kuwatumia raia kama ngao ya kukwepa mashambulizi na watu walioamini itikadi za kinazi za Adolf Hitler, ambao anasema walijificha nyuma ya raia kutafuta huruma na kuwatumia kama ngao ya kukwepa kushambuliwa badala ya kuwaruhusu raia hao waondoke salama ili mapambano yaendelee. Kauli ya Putin inakuja baada ya naibu meya wa mji wa Mariupol nchini Ukraine kusema bado wanajeshi wa Urusi wanaendelea kushambulia mji huo licha makubaliano yaliyofikiwa na Urusi na Ukraine kwamba wasitishe mapigano kwa muda mfupi katika miji miwili ya Mariupol na Volnovakha iliyokumbwa na mapigano ili kuwaruhusu raia kuondoka. Miongoni mwa waliotengenezewa korido ni pamoja na raia wa Tanzania, ambapo balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uliopo Moscow nchini Urusi umetoa taarifa kwa wanafunzi wote wa Kitanzania walioko kwenye chuo cha taifa cha Sami nchini Ukraine kwamba serikali ya Urusi imetengeneza safe corridor ya wanafunzi hao kutoka Ukraine kupitia Urusi kuanzia Machi 5 mwaka 2022. Na hivi sasa kwa wanafunzi wa Tanzania ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini swali la kujiuliza, Marekani kumwekea vikwazo Mrusi vya kuuza mafuta vitafua dafu? Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.